Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama cha UPDP ambaye baada ya muda mchache atakuwa ni mtiania wa chama cha UPDP katika nafasi ya urais wa Zanzibar, waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa chama cha UPDP, nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika shughuli yetu adhimu ambayo tunaweza tukasema ni shughuli ya kihistoria katika chama chetu leo hii siku ya tarehe 6 mwezi wa 7 2020. Katika ofisi yetu ya chama UPDP makao makuu, tutakuwa na tokeo fupi la kumkabidhi mtiania fomu ya kugombea urais wa Zanzibar. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mengi, ila nichukue fursa hii kumkabidhi fomu hiyo ambayo atazunguruka nayo kwa siku 14 kutafuta wadhamini na baadaye kuirejesha kwenye chama kwa ajili ya taratibu nyingine za kichama. Kwa hivyo karibuni sana. Mheshimiwa Katibu, naomba nikukabidhi fomu.
Ngoja kidogo. Sogea kidogo. Ah, kwa mkono wa kulia ungempa naye kama ile nashikana hivi. Eh. Ah, sogea kidogo, sogea kidogo. Okay. Ile. Ndio umeanza.
Mpe mheshimiwa.
Au
Mheshimiwa uinue tu mkono. Mheshimiwa
Sasa wewe pita.
Haya, hapo ungempisha sasa hapo azungumze mheshimiwa.
Asalamu alaikum. Ndugu viongozi wa chama chetu cha UPDP, ndugu waandishi wa habari, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia leo hii kufanikisha zoezi letu hili. Ndugu zangu waandishi na ndugu wananchi kwa ujumla, leo nimechukua fomu za kutia nia kwa mgombea wa urais wa Zanzibar, na nimefanya hivyo kwa mujibu wa katiba ya chama chetu cha UPDP, katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar vinaruhusu kila baada ya miaka 5 unapomalizika uongozi uliokuwepo kuanza kwa uongozi mpya. Tunatarajia mnamo Oktoba tutakuwa na uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar. Baada ya hapo tena atayeshinda katika mbio hizo ndo atakuwa ameongoza ili jahazi la nchi yetu. Ndugu zangu, kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea urais si sababu kwamba labda wale walioko madarakani hawakufanya kitu ama hawana uwezo. Hapana. Tunafanya hivi kwa sababu ndio malengo yetu ya chama cha siasa. Malengo ya chama chochote cha siasa ni kuongoza dola ya nchi. Na sisi tunafanya hivyo kwa sababu ya kutafuta ridhaa ya wananchi kuongoza dola hii. Lakini bado niseme kwamba walioko madarakani wamefanya, wamejitahidi kwa kiasi kikubwa sana. Na nichukue fursa hii kuwapongeza. Nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Dr. Ali Mohamed Shein wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na serikali zao mbili kwa jinsi walivyoipaisha nchi yetu hii. Nchi yetu mwanzoni kwa mwezi huu imetangazwa rasmi kuingia katika uchumi wa kati. Mimi niseme kwamba wamevunja rekodi. Wamevunja rekodi ya miaka karibu 56 iliyopita. Wamevunja rekodi karibu ya viongozi wetu wote tuliokuwa nao katika nchi hii. Kwa hiyo sio jambo la kubeza. Kwa kuchukua kwangu fomu huku si kwa sababu wao hawana uwezo ama hawakufanya. Hapana. Nafanya hivi kwa sababu ni mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa sheria, na chama chetu nacho kinataka kusogeza nchi hii mbele zaidi. UPDP tumeonyeshwa njia na viongozi walioko madarakani. Wametuonesha njia na sisi tutashika walipofikia Kuihakikisha kwamba nchi hii inakwenda mbali zaidi, kwa sababu UPDP tuna uwezo mzuri, tuna uwezo wa kuisimamia nchi hii, kuleta maono yetu, kuitandika sera zetu ambazo zitahakikisha kwamba nchi hii inapata maendeleo zaidi kutoka kwenye uchumi wa kati ambao tumeingia sasa kwenda katika uchumi wa G20 ama G5 mbeleni tunakokwenda. Hili si jambo dogo sana walilofanya wenzetu, lakini tunaahidi kwamba sisi tutahakikisha pale walipofika wao tunasogea mbele zaidi. Asanteni sana. Kilichonisukuma kwanza nikwambie ni katiba yangu. Katiba ya chama changu inaniruhusu na inaruhusu wanachama, bado haijafunga wanachama na nafasi bado ya kuja kuchukua fomu zaidi. Kwa hiyo kwanza katiba imeniruhusu kusimama kwa mujibu wa katiba yetu na chama chetu kutetea na kutafuta ridhaa ya wananchi ili chama chetu kiongoze dola. Maana ndio malengo yenyewe. Lakini pia ni kutaka kuipeleka nchi hii mbele zaidi. Wenzetu wametandika njia, wameshatengeneza miundombinu. Kwa hiyo kazi iliyoko mbele, kama una maono, ni rahisi zaidi nchi hii kuifikisha mbali zaidi. Miundombinu ya maji tayari, miundombinu ya barabara tayari. Kwa hiyo kilichobakia hapa ni kufanya marekebisho madogo madogo kuhakikisha nchi inakuwa katika uchumi mkubwa zaidi.
Endapo chama chako kitakupitisha kugombea urais na Wazanzibari kukuchagua, nini unaahidi kuwafanyia Wazanzibari?
Asante sana, ni jambo zuri sana. Kuna mengi ya kufanyia Wazanzibari, lakini kama tunavyojua kwamba wakati huu tuliokuwa nao nchi yetu ina kadhia kubwa sana ya udhalilishaji wa kijinsia. Na waahidi Wazanzibari, chama changu na serikali nitakayoiongoza, pindi nikipata ridhaa ya wananchi, nitahakikisha jambo hili tunalisimamia na tunalikomesha katika nchi yetu. Udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto tutahakikisha kwamba hili linaondoka. Hili litakuwa la mwanzo kabisa katika serikali ambayo nitaiongoza. Lakini jambo jingine, bado kuna baadhi ya maeneo maji hayafiki, kuna baadhi ya maeneo barabara zinahitajika. Tutajitahidi sasa kukamilisha taratibu hizo ili kuhakikisha Wazanzibari wote wananufaika na malengo yale ya mapinduzi.
Mgombea, baada ya kuona mazuri mengi yaliyofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Shein pamoja na Mheshimiwa Dr. Magufuli, na umekiri hapa mazuri yote ambayo umeyaona yametendwa na serikali hizi mbili, ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kwa nini hamuwazi sisi ni wamoja na mkajiunga moja kwa moja mkaingia kwenye Chama cha Mapinduzi ili kugombania nafasi ya urais, na ikiwezekana ikatokea bahati mkashinda kwa pamoja na kuiendeleza nchi yetu kwa nguvu za vyama vyenu viwili, CCM na UPDP?
Asante, tunashukuru kwa swala hilo. Kama nilivyoanza kusema kwamba malengo ya chama chochote cha siasa ni kushika dola, ndio uanzishwaji wa vyama vyetu vya siasa. Kwa hiyo bado lile lengo letu la UPDP kushika dola ya nchi yetu tunalo. Ndio maana tutasimamisha mgombea Zanzibar, tutasimamisha mgombea Jamhuri ya Muungano. Na nathibitisha kwamba wenzetu wamefanya vizuri. Na kwa swala hili nataka niipongeze sana CCM. CCM ndio ambayo imesimamia jambo hili. CCM ndio ambao wamesimamia viongozi wote wa pande zote mbili za muungano na kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa. Na ndio maana nchi imeingia katika uchumi wa kati. Hii ni kwa sababu ya usimamizi mzuri wa CCM. Lakini UPDP tuna uwezo. Bado tuna uwezo wa kusogea mbele zaidi kama nilivyosema, kutoka walipofikia wenzetu sisi kwenda mbele zaidi. Tuna uwezo, tuna maarifa, tuna imani, tuna maono. Kwa hiyo tuna imani sisi pia tukipata nafasi nchi hii itakwenda mbali zaidi ya hapo walipofika wao. Hivi ni vijiti tunapokezana. Wao wamefikia hapa, mwenda riale mwingine anachukua hapa kwenda mbele zaidi.